Vipi, uko vizuri?
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema. Nashukuru Mungu niko poa
Fountain wamefanya kitu kibaya
sana. Fountain leo wamejitahidi plani yao waliokuja nayo yule kocha Muya. Inaonekana ile plani aliyokuja nayo leo ni plani ya kupaki basi peke yake. Yaani hakuna matokeo mengine ambayo alikuwa anahitaji zaidi ya kupata angalau pointi moja. Amejitahidi, amepambana kadri ya uwezo wake, tunampongeza Fountain Gate. Amejitahidi, amepata pointi moja, japo kiuhalisia sisi kama mashabiki wa Azam hajatupendeza, maanake tayari da leo kuna sehemu tulikuwa tunatakiwa tusogelee, lakini ndio hivyo, tushadondosha pointi.
Mmekwama. Lakini na mpira amecheza
Mpira nani amecheza mpira?
Fountain?
Mpira amecheza Fountain Gate? Fountain amecheza mpira gani?
Hajacheza.
Fountain hawajacheza mpira wowote. Fountain wamekaba tu. Leo Fountain ilikuwa kama watoto wa keko, wao wanakaa nyuma tu, kila mtu anakaba basi, yani mradi kisitokee kitu chochote basi. Hamna cha man of the match umemuona?
Nimemwona.
Yule si fullback alikuwa? Kwa nini anakuwa fullback ndo man of the match? Maana wao walikuwa wakabaji.
Amezuia sana.
Amezuia sana, ndio kilichotokea. Kwa hiyo sio kwamba walikuwa na maajabu yote, lakini wamekaa sana uani. Kwa hiyo tunawapongeza, hongera zao.
Kwenye ligi mambo yanazidi kuwa magumu sasa, naweza nikasema hivyo. Ukidondosha alama pengine inaweza kuwa mtihani kwa upande wako. Ukiona wenzao wanashinda, wengine wanapata sare, wengine wanapoteza kabisa, inakuwaje? Lakini kwa upande wa Azam hii unalizungumziaje kupoteza alama mbili mbele ya Fountain alafu mkiwa kwenye uwanja wa nyumbani?
Ni kweli ni bonge moja la tatizo, kwa sababu katika uwanja ambao ibidi tuutumie vizuri kwenye kupata pointi tatu za uhakika ni pamoja na Azam Complex. Tunapokuja kupoteza pointi tatu kwenye uwanja wa nyumbani kama hivi, haileti picha mzuri na haileti taswira mzuri kwa maana ya mwelekeo wa Azam FC tunakoelekea kwenye msimu huu.
Yeah.
Lakini jambo la kuomba Mungu pia, huu unawezekana pia ukawa mtego, japo mtego huu hujakaa vizuri sana. Tukutane Nairobi.
Eh?
Tuna jambo letu Nairobi tunaenda kulifanya. Kwa hiyo tumehifadhi nguvu nyingi sana. Umemwona Idinado leo pale?
Hapana.
Winga hatari, winga ambaye alisababisha mpaka marefali wa CAF wamefungiwa. Umemwona leo kiwanjani?
Hayupo.
Kwa hiyo kuna vitu, kuna nguvu tunazihifadhi ili tuende tukapambane na Nairobi, na tunaamini pointi tatu pia za Nairobi ni muhimu zaidi. Kwa hiyo kwa sababu na kuna step nyingine tutaka tuifanye kwenye hatua makundi kuelekea sehemu fulani, lakini da asikwambie mtu kupoteza pointi tatu nyumbani dhidi ya Fountain Gate, inaumiza sana.
Pointi mbili.
Pointi mbili, yes, inaumiza sana.
Mnakwenda Kenya, lakini ukitazama kwenye kundi hamna pointi hata moja kwa upande wenu, na pengine huo ndio utakuwa mchezo ambao utaamua nini ambacho Azam FC anakifanya kwenye mashindano haya ya kimataifa. Unauzungumzaje mchezo huo kama ulivyozungumza tu kwamba na wewe upo pamoja na Azam kwenda kuisupport kule nchini Kenya?
Na sio mimi tu, hata wewe tunakuhitaji pia, twende Kenya. Kwanza hilo likawe ndo kwanza hilo tunashukuru.
Na mimi nitakuwepo.
Yaani tunakuhitaji na wewe uwepo Kenya. Uone ukashuhudia wakati inaandikwa historia.
Lazima.
Mtu anachukua chuma nyingi nyumbani kwake Nairobi, alafu tunageuza tunarudi zetu na point tatu Tanzania kuja kuendelea na pilika pilika zingine. Kwa hiyo ni kweli ni muda ambao tunaweza tukafanya U-turn yetu itakuwa mechi na Nairobi. Tukifanya vizuri mechi na Nairobi, nadhani kila kitu kitakaa sawa na mambo, maisha yataendelea vizuri zaidi.
Kwa hiyo hawa watu wa Kenya wameshikilia hatima yenu kwenye mashindano haya.
Yaani watu wa Kenya, Nairobi City wameshikilia hatima ya Azam FC kwenye group stage hii ambayo tuko nayo sasa hivi. Huo ndio ukweli.
Ndio.
Wameshikilia hatima yetu, lakini kwa sababu tuna nia thabiti ya kwenda kuchukua point tatu, wataendelea kushikilia hatima yetu, lakini watatuachia wenyewe na tutaondoka nayo.
Imani ipo kwa sababu ukitazama nyota wote wa Azam ambao wapo kwenye kikosi cha Azam FC watakuwepo na wapo fiti kwa ajili ya mchezo huu. Ukitazama vijana wa Ibenge kwa namna wanavyouendea huo mchezo, unaona pengine mna advantage kubwa kwenda kupata matokeo kule.
Yes, advantage ni kubwa, ndo kama nilivyokutolea mfano kwamba kocha amefanya rotation kwa kiwango kikubwa sana. Amefanya rotation kiasi kwamba leo mpaka tunashangaa, mbona kuna wachezaji fulani na fulani hawapo, lakini tunajua ndo kaida yake, amejipambanua kuwa ni wa mtindo huu. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu watu wengi wamehifadhi nguvu, tutaenda kukutana Nairobi na vijana watafanya kazi ya ziada. Hawa akina Nado ambao tunawasema wamehifadhi nguvu, akina Saduni, tunajua wataenda kutufanyia kitu ambacho kinaeleweka Nairobi na kila mtu atatoka na furaha kule. Umemwona Aziz Ki wa Azam FC?
Aziz Ki wa Azam FC ambaye amesajiliwa juzi, Omari,
Yule mtoto umemwona yule mtoto kule winga yule mtu achana na Haaland.
jezi namba 15.
Kuna Aziz Ki yule dogo mwingine ameingia pale akawa anakimbiza sana kule kwenye winga ya kulia.
Yeah, jezi namba 15 yule kutokea Zanzibar yule.
Hatari. Wale wote wanabidi yes, wale wote wanabidi waende kufanya maajabu makubwa mechi ya Nairobi City. Kwa hiyo tukutane mechi ya Nairobi.
Wale uzoefu upo?
Uzoefu. Ukishakuwa na Florent Ibenge tu uzoefu unakuwa nao, na ndio maana ukaona kwamba mpaka watoto wetu wa academy wameweza kutoka sare na Yanga, timu ambayo ina mababu wengi, lakini sisi under 22 walikuwepo kwa kiasi kikubwa na wakaweza kutoka nao sare wakiwa pungufu. Kwa hiyo uzoefu ukianzia kwa kocha unaenda moja kwa moja mpaka kwa wachezaji na wanakupa kitu ambacho kinaeleweka.
Ikitokea imekuwa ndivyo sivyo, ina maana mkapoteza kwenye ule mchezo. Sizungumzie kama mtakwenda kupoteza, ikitokea itakuwaje?
Kwanza nitakuwa na masikitiko makubwa kwa sababu tayari nitaona ni njia ya kwenda kukatwa vidole, mimi ishakuwa nyeupe.
Sababu mimi ni miongoni mwa niliweka ahadi kwamba nitakatwa vidole, naona kabisa itakuwa tayari ahadi ile sasa inaenda kunitokea puani, yani vidole inaenda kuvikosa, lakini siombei iwe hivyo na sitamani iwe hivyo.
Unaenda kukosa vidole.
Kwa hiyo pia tusitajitaji, kwa sababu wanasema saa nyingine hizi nani maneno yanaumba.
Maneno yanaumba.
Kwa hiyo tusitajitaji sana hii ya kupoteza matokeo Nairobi, tuachane nayo huku tukiwa tunafanya dua ya kuhakikisha kwamba Nairobi tunaenda kupata pointi 3.
Hivi kumbe na nyinyi mlikuwa mnamhitaji Okello?
Okello sisi hatuwezi kumhitaji Okello kwa sababu Okello role model wa Okello, role model wake mchezaji ambaye yeye amewahi kuishika jezi kuionyesha hivi kwamba huyu ndo mchezaji namkubali, anaitwa Tepsi Evans. Tunaye sisi Azam FC. Sasa yes, Okello kwenye maisha yake jezi aliyowahi kuishika ni moja tu, mchezaji huyu mmoja tu akapiga nayo picha.
Mmoja. Ndio.
Nenda katafute Tepsi Evans peke yake ndio role model wake na ndo anamkubali ambaye yuko Azam FC.
Na maana role model wake ambaye yupo Azam FC.
Sasa tunaweza kuhitaji vipi mtu ambaye yeye role model wake tunaye sisi? Yaani tunamhitaji vipi mtu kama huyo? Hatuwezi kumhitaji Okello. Yes, ndio hivyo, hatuwezi kumhitaji Okello.
Bwana.
Role model wa Okello ni Tepsi Evans.
Na umemuona jana alichokifanya?
Hiyo angalia. Nani alichokifanya?
Jana.
Alichokifanya Okello?
Umeangalia?
Golikipa yule golikipa, unapigwa mpira unatema kama vile golikipa. Matatizo mengine sometimes yanakostiwa na timu ambayo unacheza nayo. Ngoja wangekutana na mziki kama wa Fountain Gate wangesema wana kauanis kwamba sisi huko hatutoki, uone bala lake. Tumehangaika sisi hapo. Kikili kikili, lakini wapi? Watu wamekaba. Umeelewa? Kwa hiyo hata Okello amekutana nao watu wale mtelemko ule wamepata hizo point 3 na magoli kede kede, lakini ndio hivyo.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Azam FC kuelekea kule nchini Kenya, kwa sababu umesema wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao mtaianza safari na mimi nikiwemo kama nilivyozungumza?
Yes, mimi nachowaambia kwamba kwanza tuhakikishe mabosi wametuunga mkono. Mabosi wametuunga mkono.
Wameunga mkono.
Ila kila mtu atafute pasipoti ambayo anajua na maisha ya Nairobi ataenda kupambana nayo yeye mwenyewe. Ila swala la kufika Nairobi limeshaisha. Sasa hapo uvivu wako wewe mwenyewe. Yeah.
Lakini wewe sasa hivi yani unataka ufike Nairobi kwanza, mambo mengine utajua kule.
Tunataka twende Nairobi. Lengo ni kufika Nairobi kwenda kupata pointi 3. Yaani huu umati wote ambao unataka kukusanywa na mabosi wote wamesupport kwamba okay fanyeni hiyo kitu, ni kwa sababu lengo kuu ni kwamba Nairobi nataka tukapate point. Hilo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo tutaenda Nairobi, lakini lengo tukahamasishe timu tuweze kupata pointi 3.
Shukrani sana.
Haina noma.